Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wanajiandaa na mchezo unaofuata wa kombe la shirikisho dhidi ya CS Sfaxien kutokea pale nchini Tunisia. Tuko na mwamba GB 64 hapa, tuzungumze mawili matatu. GB, kwema kwanza?
Bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu?
Mambo anaenda, anaachaje kwenda? Mambo anakwenda, tunaisubiria Jumapili.
Bwana, leo tulikuwa na Ahmed Ally, semaji la CAF, kathibitisha kwamba Elie Mpanzu tarehe 15 ndani ya ligi kuu ya Tanzania anaanza kutumika, lakini pia Januari mchezo unaofuata ligi ya kombe la shirikisho anaanza kutumika. Nataka kufahamu kama shabiki wa Simba mlipokeaje hili?
Sisi tumelipokea kwa faraja. Sisi tumelipokea kwa faraja. Wakati wewe umeandaa vifaa vya kupikia biriani, wenzio huku wanaandaa, wanaanika ugali wa muogo. Sasa wewe mtoto unaandaliwa biriani, utakosa furaha kweli? Lazima uwe na furaha.
Najua GB 64 wewe ni mtu wa falsafa kweli kweli. Hebu tutafsirie kidogo hapo.
Huku wakati watu wamemwandaa Mpanzu, huku ameandaliwa Fred Michael na Israel Patrick Mwenda.
Huku kwenye biriani ndo wapi?
Biriani huku Simba watu wanaandaliwa biriani. Biriani ni Mpanzu. Biriani ni chakula chenye gharama. Kwa hiyo Mpanzu ni mchezaji wa gharama kubwa. Wakati Simba wanasubiria dirisha ili Mpanzu aanze kazi, huku watu wanasubiria dirisha ili Israel Patrick Mwenda na Fred Michael waanze kazi. Sasa wewe pata picha nini kinaenda kutokea huko mbele.
Hapa ni balaa.
Umeelewa eh? Kwa hiyo wana Simba sisi tumeipokea kwa faraja, kwa bashasha. Tunamshukuru bosi wetu, tunawashukuru viongozi wetu kwa kutufanyia usajili uliokuwa bora.
GB 64, najua wewe ni mtu wa football. Kuna watu hawajamuona Elie Mpanzu akicheza before. Labda wewe umewahi kumuona. Ni mchezaji wa aina gani ndani ya Simba lakini pia kule alikotoka?
Kwanza ni volatile player. Sawa, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba zote zile za mbele. Mpanzu ukimweka namba 6, namba 8 anacheza, namba 10 anacheza, 11 anacheza, namba 7 anacheza. Hata force namba 9 unaweza ukamtumia Elie Mpanzu. Yuko vizuri, analijua goli. Umeelewa eh? Yaani analijua goli vizuri na anajua kutoa pasi za mwisho. Umeelewa? Yaani huu ni wakati mwafaka wa kusahau kila aina mchezaji aliyopita Simba ambao alikuwa anajifanyia yeye kinara. Kile ni chuma kimeingia, ni mwepesi, ana mbio, ana akili, ana uoga. Yaani kama unavyomuona Miquissone ndio Elie Mpanzu alivyo. Anakaba, ana uwezo wa kushuka mpaka deep chini huku. Ndio Elie Mpanzu afanye nini? Ndio Elie Mpanzu mchezaji wa design hii. Na msimu uliokwisha Kongo, yeye amemaliza na goli takriban 16 na assist za kumwaga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wa kipekee sana. Mpaka ukiona wazungu wanakuhitaji uende ukafanye majaribio, basi ujue huyo mchezaji sio mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji ambaye atakuja kuipa kitu Simba. Yaani kama ulishindwa kucheza na Simba kipindi hichi, likifunguliwa dirisha hutoiweza Simba, atakuja kupigwa mtu chuma 8 pale.
Na kuna kodi zingine nasikia zinaingia bwana.
Kodi ni nyingi. Ni muda tu. Time will tell. Bado siku kama 3-4. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, kila kitu kitakuwa kwa hadharani.
Misimu mitatu iliyopita wana Simba mlikuwa vichwa chini kweli kweli, watani zenu walikuwa wanatamba. Usajili wa Elie Mpanzu na kodi zingine ambazo bado hazijafunguka unatoa ishara gani msimu unaoendelea?
Msimu unaoendelea utakuwa ni msimu wa hatari sana. Yaani Simba wanaendelea kusuka timu. Na Mo wa kawaida akisuka timu anasuka timu ya miaka 5 mbele. Kwa hiyo hapa ndo tunaendelea kusuka. Yaani kama ni jamvi ndio saa zile kindu zile zinapigwa pigwa rangi, rangi ya njano, rangi nyekundu, rangi gani, rangi gani, ili tuunganishe tupate nini? Tupate mkeka. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kusuka kindu. Umeelewa? Ili tupate mkeka tuweze kukalia. Kwa hiyo Simba wanatengeneza timu, tena timu iliyokuwa bora, timu ya ushindani. Sisi hatutengenezi timu kwa ajili ya shirikisho. Tunajua msimu huu tuna jambo kubwa tunaenda kulifanya. Tunajiandaa na klabu bingwa na African Football League. Umeelewa? Kwa hiyo sajili zinazofanyika mwakani tunataka turudi kivingine. Yaani sasa ishafikia muda, sawa, bosi amerudi, anachohitaji ni kombe la Afrika kwa sasa. Ule muda sasa wa kuibrand Simba umeshakuisha. Tushaibrand Simba. Simba sasa hivi iko ndani ya kumi bora ya Afrika. Simba ina uwezo wa kucheza na klabu yoyote barani Afrika. Simba hata umlete mzungu acheze naye ana uwezo wa kucheza nao. Tumeona imecheza na USK Moscow, wametoka sare ya 2-2. Kwa hiyo tumeiona Simba iliyokuwa bora. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi watu wanaziba mapengo, wanatengeneza timu ya kwenda kugombania nini?
kwenda kupambania ubingwa wa Afrika kwa sasa.
GBC 8, wanasimba wako kwenye hamasa kwa sasa kuelekea katika mchezo unaofuata siku ya Jumapili dhidi ya CS Sfaxien kutoka pale nchini Tunisia. Kwa upande wako kundi lenu linaonekana ni gumu kweli kweli, kwa maana ya kwamba Constantine mmeshafungwa nyumbani kwake, Bravo mlishinda hapa, lakini pia kashinda 3-2 dhidi ya CS Sfaxien ambaye nyinyi mnakwenda kukutana naye. Unamwona nani hapa anapenya kati ya Simba na hizi timu zingine zote na wengine wanaobaki? Nani?
Kundi hili ni timu tatu ambazo ndo zina uhakika, zina uwezo wa kufanya chochote. Umeelewa eh? Klabu Constantine yana pointi 6. Umeelewa eh? Uwezo ukasema tayari ameshapenya kwa sababu chochote kinaweza kufanyika kwenye mpira. Ukija ule Bravo ameshinda 3-2 nyumbani kwake. Sio, umeelewa? Sasa head to head na huyu Hawks ilikuwa ni mbovu kwa sababu 3-2 unaweza ukaja mtu akakufunga goli moja head to head, na maana wewe tayari amefanya nini? Amekuacha kwa sababu ameshapata goli 2 nyumbani kwako. Kwa klabu ambayo sasa hivi ina asilimia kama 60. Sawa, ni hawa nani? Klabu Constantine ambao sisi wametufunga 2-1, ambao tayari tushatengeneza head to head nzuri kwa sababu akija hapa hata tukiwafunga goli moja tu kwa bila, tayari head to head sisi na wao wamefanya nini? Tunakuwa tumetai, sisi tunakuwa tumekwenda. Kwa hiyo kundi letu mimi naona klabu Constantine na Simba ndio atakalokwenda.
Hawa Bravo pia sio kuwachukulia poa GBC.
Bravo ni wazuri lakini wanaruhusu sana magoli. Na na uhakika Simba anaenda kuchukua pointi 3 pale pale kwao. Umeelewa? Yaani pale pale nyumbani kwao Simba anaenda kupata chochote. Kama sio sare basi ataenda kupata pointi 3. Hata hii mechi ya juzi ya klabu Constantine ni ujinga tu uliofanyika dakika 5 za kwanza, wachezaji walikuwa hawajarudi mchezoni, baridi sijui mwakamata sijui vipi, walikuwa out of payment, ndio akasababisha dakika 5 akaruhusu goli ngapi? Goli 2. Tena goli zenyewe wanajifunga wenyewe. Goli la kwanza akajifunga Abdulrazak Hamza, goli la pili deflection imemgonga Shomari Kapombe imempoteza golikipa. Lakini bila hivyo mechi ilikuwa Simba anapata matokeo kwa sababu Simba alitangulia kupata goli. Kwa mimi nina uhakika kabisa Simba katika hizi timu mbili zilizobaki lazima mmoja ataenda kumpiga ugenini.
Ukija kwa watani zako vipi? Wanaelekea Kongo bwana GBC.
Kundi la Yanga ni gumu. Kwa sababu mtu mwenye advantage kubwa mpaka sasa hivi ni El Hilal Omdurman. Yeye amemfunga Yanga nyumbani. Kwa hiyo Yanga hawezi akashindana na El Hilal Omdurman. Labda naye akamfunga ugenini Mauritania, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Umeelewa sijui? Haya, ukija huyu mwingine nani? TP Mazembe. Mazembe ndo na Yanga ndo wao wanagombana wenyewe. Lakini El Hilal Tripoli na huyu Msaja hawa tayari wana advantage kwa sababu Msaja ameenda kutoa sare kwa Mazembe. Ana advantage ya tuseme hebu chukulia kila mtu ashinde nyumbani kwake. Yanga atamaliza na pointi ngapi?
Yanga amebakiza mechi mbili.
Atamaliza na pointi 6. Kila mtu ashinde kwake, yani Yanga atamaliza na pointi 6. Mazembe atamaliza na pointi 7. Si umeelewa? Huyu nani?
Al Hilal Omdurman.
Msaja atamaliza na pointi 10. El Hilal Omdurman atamaliza na pointi 12. Yanga hapo yuko wapi?
Kwa maana kwamba
Hiyo kila mtu ashinde kwake. Ina maana Yanga anatakiwa akashinde ugenini. Sasa anamfunga nani ugenini? Na timu hiyo aliyokuwa nayo anaenda kumfunga nani? Lishapo mechi za mwisho zile ndo angefanya lishafo kubwa, ameenda kumchukua Israel Mwenda. Sasa wewe Israel Mwenda ndugu yangu,
kwani hakiwashi,
Yaani unasonga ugali wa sembe, sawa, ugali haujajishika bado uko laini, unaenda kuchukua unga wa muhogo unatia kwenye ugali wa sembe. Hivi utapata ugali kweli? Si umeelewa? Yanga walitakiwa dirisha dogo wangefanya lishafu kwa sababu litakuwa kama na mechi mbili au mechi tatu za mwisho, hao wachezaji wanaruhusiwa kwenda kucheza. At least wangeenda kuipambania timu. Lakini leo unaenda kumchukua nani? Israel Mwenda ndo aje kuwa mbadala wa nani? Mchezaji ambaye aliachwa na Simba.
lakini pia ana uzoefu na michuano hii GBC.
Ana uzoefu lakini uwezo.
Ameshacheza akiwa ndani ya Simba.
Uzoefu si kwa sababu anajumuishwa na kikosi. Kipindi kile Shomari Kapombe kaumia, Simba haina jinsi. Itabidi acheze tu, atafanyaje? Lakini je, aliipeleka wapi Simba? Umeelewa? Uzoefu anao kwa sababu amekaa misimu takriban mitatu pale anacheza nini? Anacheza, alikuwa anapata nafasi anacheza hata ile na wale nani wale ile Angola ya 3-1 alifunga goli. Lakini je, Israel Mwenda yule ndo huyu? Na jina la timu ndo hili. Kwanza timu yenyewe ilikuwa inambeba, timu yenyewe ina experience kubwa ya mashindano ya kimataifa.
Simba sio Israeli Mwenda mpaka Mwinuke ana experience basi, kama ndio hivyo. Wamchukue na Mwinuke. Sikatoka yule Gwambina inashuka daraja kaja Simba. Sasa hivi ni mwana robo finali mbili za klabu bingwa, moja ya shirikisho ya African Football League, moja ya shirikisho. Umeelewa eh? Kwa hiyo CV anazo kubwa, lakini uwezo ya Okwasi akaumia ukasema Israel Mwenda atakupa kitu cha Okwasi. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo kundi la Yanga ni gumu. Ukichukua kila mtu ashinde zake, Yanga anamaliza na pointi 6. Akienda kushinda moja ugenini ndo atakuwa bado ana 9. Yaani akienda kushinda moja ugenini bado atakuwa na ngapi? Na 9. Umeelewa? Wakati huo yule mwenzie ashinde za nyumbani kwake tu mechi mbili atakuwa na pointi 10. Kila mtu kabakisha mbili mbili nyumbani. Yule akishinda mbili za kwake anakuwa na 10. Yanga akishinda mbili za nyumbani, akaenda akashinda moja ugenini atabakia na 9. Bado amfikii yule. Ndio maana nikakwambia kundi la hawa aliondoka hapa ni nani? Ni Hilal Omdurman na MC Alger ndo atakao kwenda. Mazembe sasa itategemea atamgeuzaje Yanga. Mazembe akifanikiwa kumgeuza Yanga nje ndani, basi Mazembe anaweza akawa na nafasi kama ataenda kumchenjia yule nani? MC Alger. Sababu MC Alger amepata sare nyumbani kwa Mazembe. Kwa maana yake Mazembe anatakiwa naye aende akadinde ili head to head. Sababu Mazembe naye akimgeuza Yanga nje ndani atakuwa na point 7, mechi ya mwisho akishinda ya nyumbani na Hilal Omdurman atakuwa na 10. Sasa yule ana 10 na yeye ana 10. Head to head na yule jamaa. Mazembe atakuwa akapate sare na yeye kule. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hawa ni wagumu, yani ngumu sana Yanga na Mazembe kwenda ni ngumu. Wana Yanga wanielewe. Wasiseme jibia na, mimi hapa napiga mahesabu. Wewe ukibishana bishana na mahesabu yangu, usibishane na mimi. Tukisema wote kila mtu ashinde nyumbani kwake, Yanga anamaliza na 6. Mazembe atamaliza na 7 kwa sababu ameshapoteza nini pointi 2. Umeelewa? MC Alger atamaliza na ngapi? Na 10 kwa sababu ana advantage ya sare moja ugenini. Umeelewa? El Hilal Omdurman atamaliza na 10 na ngapi? 12 kwa sababu tayari ana 3 za wapi? Za ugenini. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio tatizo linakuwa liko hapo. Kwa hiyo ukibishana ubishane kwa nini? Kwa fact. Mimi nabishana kwa hoja. Kama hoja unazo njoo ubishane. Nimesema kila mtu, kwa sababu mashindano ya kila mtu si ashinde nyumbani kwake. Sasa je, wewe ukishinda nyumbani kwako kama mwaka jana Borussia